Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa huwa alladhi faddala bayna almasajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه حينما يزرعون من البطاطيس والبطاطا. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، ndugu wapenzi watazamaji ambao mmejenga ada ya kutufuatilia kupitia chaneli zetu mbili, ABUU JADAWI Online TV na Zainab Online TV. Awali ya yote, baada ya himdi kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunakutana kwa mara nyingine katika darsa muhimu tukizungumzia na tukifafanua yale mambo muhimu yanayotaalaki na afya zetu, lakini pia maisha yetu kwa ujumla. Na leo biidhnillahi alkarim tutauzungumza uchawi wa kuvizia. Walimadha sumiyat sihrul marsud, na ni kwa nini umeitwa uchawi wa kuvizia? Ndugu mtazamaji, umeitwa uchawi wa kuvizia liannaha murtabatatu bitului najmi, kwa sababu ni uchawi ambao umefungamanishwa au unafungamanishwa na kuchomoza kwa nyota. Yaani mshirikina au mchawi huwa anatazama nyota ya mtu inachomoza siku gani na inatawala saa gani, au inatawala siku gani na inachomoza saa gani. Hapo ndipo anapokwenda kufanya mambo yake, na yeye mwenyewe anahakikisha hawezi kukukosa. Lakini pia umeitwa uchawi wa kuvizia liannaha murtabatatu bikusufi alqamari au bikhusufi shamsi, kwa sababu unafungamanishwa na ule muda mwezi unapokamatwa na jua au jua linapokamatwa na mwezi. Na matukio haya huwa ni nadra sana kutokea kwake, lakini mchawi huwa makini nayo mno kuliko unavyofikiria. Yaani yeye huwa anavizia jua limekamatwa na mwezi au mwezi umekamatwa na jua, ndipo anapokwenda kurusha skadi, na anahakikisha akifanya hivyo hawezi kukukosa. Lakini pia umeitwa uchawi wa kuvizia kwa sababu mchawi huwa anavizia waktu haijani albahar, wakati ule bahari imechafuka, mawimbi yameshtadi kwelikweli, hapo ndipo anapokwenda kufanya mambo yake. Au wakati mwingine anavizia waktu hububi riyahi, wakati upepo umevuma na hasa ule upepo wa kinyamkera, ndipo anapokwenda kufanya mambo yake. Hizi ndizo sababu ambazo zinapelekea uchawi huu kuitwa uchawi wa kuvizia. Lakini pia anaweza akavizia wakati siku inaingia au inamalizika, au wakati mwezi unaingia au unamalizika, au mwaka unapoingia, lakini pia unapomalizika. Hizi ndizo sababu ambazo zimepelekea uchawi huu ukaitwa kuwa ni uchawi wa kuvizia. Na kitaalamu tunaambiwa wa huwa min aqwa anwa'i sihri, nayo ni katika aina ya uchawi wenye nguvu kuliko aina zote. Tena wanasema tatimu min khilali rabti sihri bijismil mashur, uchawi huu unatimia na kuanza kufanya kazi pale unapofungamanishwa na mwili wa yule anayetakiwa kurogwa. Uchawi unafungamanishwa vipi na mwili wa yule anayetakiwa kurogwa? Ni pale vitakapochukuliwa vinasaba vyako, kisha vinasaba hivi vikachanganywa na dawa za kichawi. Hapo yahesabika kwamba uchawi umefungamanishwa na mwili wa yule anayetakiwa kurogwa. Watudhau hadha sihri fi amakini muayyana, maandalizi yakishakamilika, uchawi unakwenda kuwekwa mahala maalum. Walisti'anati bimuluki ljinni washayatin, lakini pia mchawi anataka msaada kupitia wafalme wa kijini na wafalme wa kishetani. Almawjudatu fi sairi lamakin, wanaopatikana katika baki ya maeneo mengine katika ardhi hii. Wadhalika min khilali taslitiha wa rasduhu fi awqati muhaddada, na anafanya hivyo kile kipindi anapokusaliti wewe unayetakiwa kurogwa na ule uchawi, na anapokuvizia katika nyakati maalum. Zoezi hili ndugu mtazamaji, likishakamilika kwa mchawi, tunaambiwa tasuu halatil mashhur, pale pale hali ya yule anayetakiwa kurogwa huwa inaanza kuharibika. Ikiwa mchawi amekukusudia maradhi, utaanza kuumwa. Ikiwa mchawi amekukusudia vifungo katika milango ya mali, pale pale utaanza kudropu kwa kipato. Lakini kama amekukusudia katika biashara, utaanza kushuka kibiashara na mpaka utafikia hadi ya kufilisika. Yaani uchawi unakwenda kufanya kazi kulingana na namna mchawi alivyotaka. Na ndio maana ndugu mtazamaji, katika mwisho huu wa mwaka tunakuletea dua muhimu, dua ya mafundo 12. Imeitwa dua ya mafundo 12 kwa sababu milango yake ni 12. Ukiachilia mbali ya kuwa milango 12, lakini tumefanya utafiti na research kwamba wachawi unapoingia mwaka ndio kwanza huwa wanawaroga watu mafundo 12 ili wapate kutumikia mateso ya uchawi mwaka mzima. Lakini kwa wale waliorogwa miaka iliyopita, mwanzoni mwa mwaka au mwishoni mwa mwaka ndio wanafanya tajididi sihiri, wana renew ule uchawi ili uwe mpya, ili yule aliorogwa aendelee kuutumikia na kuteseka. Na ndio maana wanawazuoni wakubwa ambao wenye kufuatilia adhkar na khawasil Qur'ania wakaandaa dua yenye milango 12 na wakaipa lakabu ya kwamba dua hiyo ni ithna ashara uqada, ni mafundo 12. Na sisi hapa Mwanza tunakusudia biidhnillahi taala kuifanya tarehe 31 ya mwezi huu wa 12, itakuwa ni siku ya Jumamosi, kuanzia majira ya saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni. Lakini pia dua hii itafanyika tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Ni siku mbili, pale mwaka unapomalizika na pale mwaka unapoanza. Lengo ni kupambana na huu uchawi wa kuvizia, ambapo tumefanya uchunguzi na tafiti ikaelezea kwamba huku Afrika watu wengi karibia 99% wamerogwa uchawi wa kuvizia. Ndugu mtazamaji, na wewe unaweza ukawa ni mmoja miongoni mwa wale waliorogwa uchawi huu wa kuvizia. Jitahidi tarehe 31 ya mwezi huu na tarehe 1 ya mwezi Januari, njoo ushiriki pamoja nasi katika dua hii ya mafundo, lengo kupambana na huu uchawi wa kuvizia. Lakini ndugu mtazamaji, mchawi ili afanikiwe katika kuroga kwake uchawi wa kuvizia, lazima afuate masharti. Kuna masharti, na haya husemwa kuwa ni shurutu sihri almarsud, masharti ya uchawi wa kuvizia. Masharti yako mengi, lakini leo mimi nitayataja masharti 6 tu. Mchawi anapokwenda kinyume na masharti haya huenda asifanikiwe katika kuroga kwake. Sharti la kwanza, alhusulu ala athari min raihati shakhsi almashhur, anatakiwa apate athari zinazotokana na harufu ya yule mtu anayetakiwa kurogwa. Wakaelezea kaqit'atu min thiyabihi, kama kupatikana kipande cha nguo yake, nguo ambayo alivaa harufu ikabakia mahala pale, au ahadi adhfarihi, au ipatikane moja ya kucha zake, au khaslat min sha'rihi, au sehemu ya nywele zake, kama ilivyofanyika kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliporogwa na yule Labid ibn al-A'sam, zilichukuliwa nywele zake zikachanganywa na dawa za kichawi, yakafanyika mambo, ikawa ni sababu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusibiwa na uchawi huo.
Hilo ndilo sharti la kwanza, alhusul ala athari min raihati shakhsi almashhur, kupatikane athari inayotokana na harufu ya yule anayetakiwa kurogwa. Na tumetoa mfano kipande cha nguo au kucha zake au sehemu ya nywele zake. Sharti la pili ili uchawi wa kuvizia uweze kufanya kazi, wad'u sihri fi makanin amiq, uchawi unatakiwa uwekwe sehemu ya mbali kabisa. Al-amru alladhi yas'ubu al-usulu ilayhi lifakihi, jambo ambalo itapelekea kuwe na ugumu wa kufika eneo lile kwa ajili ya kuufungua. Maana ukiweka sehemu ya karibu itakuwa ni rahisi watu kuufikia ule uchawi na kuufungua. Hivyo basi unatakiwa uwekwe sehemu ya mbali. Ka an yudaa fi qa'i bi'ri, kama vile kuwekwa katika lindi la kisima, au yudfanu fil bahri, au kuzikwa baharini. Na hapa ni uchawi unaambatanishwa na kitu kizito, kisha unakwenda kutoswa, unakwenda mpaka katika lindi la bahari. Au yudfanu fil maqabir, au unaweza kwenda kuzikwa makaburini. Maeneo yote haya ni vigumu mtu kufikia eneo lile na kwenda kuufungua huo uchawi. Na hivi ndivyo ilivyofanyika kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliporogwa uchawi ukaenda kuwekwa katika lindi la kisima na juu yake kukawekwa jiwe kubwa. Hilo ndilo sharti la pili la uchawi wa kuvizia ili mchawi aweze kufanikiwa. Lakini sharti la tatu, an yakuna al-amalu sufuliya, ile kazi yenyewe inatakiwa ifanyike chini. Al-amru alladhi yuaddi ila musharakati al-jinni wa shayatini fi batini al-ardhi, jambo ambalo litapelekea kuwashirikisha wale majini na mashaitani walioko ndani ya tumbo la ardhi. Na ndio maana kuna baadhi ya washirikina na wakiwemo waganga wa kishirikina, wanapotaka kufanya kazi kama hizi mbaya, huwa wanachimba mfano wa kaburi, kisha kazi ile inafanyikia ndani ya lile kaburi. Lengo ni nini? Musharakatul jinni washayatin fi batini al-ardhi, ni kuwashirikisha majini na mashaitani wa kijini walioko ndani ya tumbo la ardhi. Kwa sharti la tatu la uchawi wa kuvizia, mchawi anatakiwa afanye uchawi huo ndani ya tumbo la ardhi. Lakini sharti la nne, dukhulu najasati wadami fi sihri, ni kuingiza najisi na damu kwenye huo uchawi. Japokuwa damu ni miongoni mwa najisi, lakini kwa nini hapa ametaja najisi akataja na damu? Kwa sababu damu inayokusudiwa hapa ni kuchinja, na hawa wanachinja taqarruban ila shayatin, kwa lengo la kujikurubisha na hao mashetani ili waweze kufanya kazi vizuri. Sasa ile damu nayo pia inaingia katika huu uchawi wa kuvizia. Hilo ndilo sharti la nne. Na sharti la tano, yuaddu sihru almarsud sihran mutajaddida ma yuaddi ila tuli muddati siryani sihri fayamtaddu liasharati sinin wa min almumkin an yurafaqa almashhur hatta mautihi. Tunaambiwa huu uchawi wa kuvizia unahesabika kuwa ni uchawi wenye kujirudia rudia, wenye kutajadidi, wenye kufanya tajdidi, yani unakuwa mpya siku zote, jambo ambalo itapelekea aliyerogwa aishi na uchawi huu kwa muda mrefu sana, miaka mingi. Tena miongoni mwa yale mambo ambayo inasadikika, inawezekana yule aliyerogwa uchawi wa aina hii anaweza akaendelea kuwa ni mwenye kuathirika mpaka wakati wa kufa kwake. Na ndio maana watu wengi wamejitahidi, tena wamefanya juhudi kubwa kutaka kujirogoroa na uchawi wa aina hii. Wamezunguka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, wamemaliza waganga na waganguzi wenye kutumia vitabu na mitishamba, lakini athari za uchawi huu bado ziko katika miili yao. Kwa nini? Kwa sababu anaporoga mchawi uchawi wa aina hii, miongoni mwa masharti waliowekeana wao kwa wao, wanasema uwe ni wenye kujirudia rudia, ni wenye kufanyiwa tajdidi. Na ndio maana kila unapofika mwisho wa mwaka au mwanzoni mwa mwaka huwa wanafanya tajdidi ili mlengwa aendelee kuathirika na uchawi wa aina hii. Hilo ni sharti la tano. Na sharti la sita ambalo litakuwa ndio sharti letu la mwisho siku ya leo, istimraru taathiru sihri almarsud limasafatin tawila. Anayeroga uchawi wa aina hii anaambiwa lazima utengeneze mionzi itakayosafiri masafa marefu, masafa ya mbali, Tena tunaambiwa hata law intaqala almashhur min baladi ila akhar, hata kama yule aliyerogwa atasafiri kutoka katika ule mji aliorogewa akaenda mji mwingine wa mbali kabisa, ikawa ni masafa marefu, iwe ni vigumu kuepukana na athari za uchawi huo, kwa sababu mionzi itamfata kule anakokwenda. Hili ndilo sharti la sita analopewa mchawi afanye pindi anaporoga huu uchawi wa kuvizia. Uchawi wa kuvizia ni uchawi hatari sana, na wengi wameathiriwa na uchawi wa aina hii. Almuhimu ndugu mtazamaji, tunakuletea dua inayoitwa Mafundo 12 ambayo tunataraji biidhnillahi alkarim kufanyika tarehe 31 na tarehe 1. Tarehe 31 namaanisha mwezi huu wa 12, itakuwa ni siku ya Jumamosi kuanzia majira ya saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni. Lakini pia tutafanya tarehe 1 hiyo Januari kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 7 mchana. Nini unachotakiwa kuja nacho katika dua hiyo tutazungumza mwisho wa mada, lakini ni muhimu sana kushiriki katika dua hii kwa ajili ya kupambana na huu uchawi wa kuvizia. Lakini pia pana dalili ambapo tunasema a'radhu sihri almarsud, dalili za uchawi wa kuvizia zipo hizo. Tuzdadu a'radhu sihri almarsud fi awqati muayyana. Uchawi huu wa kuvizia dalili zake huwa zina kawaida ya kuongezeka katika nyakati maalum, minashahari au sana. Kwa mfano, mwezi unapoingia matatizo yanaweza yakazidi, inategemea umerogwa nini. Au mwaka unapoingia matatizo yanaweza yakazidi, inategemea umerogwa nini. Pia mwezi unapomalizika au mwaka unapomalizika. Ma harakatil kawakibi au nujum, pamoja na uchawi wenyewe kufuata zile harakati za sayari na harakati za nyota, au haijani albahari au hububi riyahi, au unaweza ukafuata mawimbi ya bahari, bahari inapochafuka, au upepo unapovuma kwa kasi, au bikhusufi alqamari au kusufi shamsi, au bikusufi alqamari au khusufi shamsi, au kukamatwa jua na mwezi, au mwezi kukamatwa na jua, au alfajiri inapochomoza au usiku unapoingia. Lakini mwezi pia unapokuwa angani, lakini mwezi pia unapopotea huwa unafuata hivyo. Kwa hiyo dalili zake hupata zikaongezeka kulingana na nyakati maalumu, kulingana na namna ambavyo uchawi wenyewe umefungamanishwa na kitu gani. Lakini pia uchawi huu wanaweza wakarogwa familia nzima. Fayastadillu ala dhalika biqillati rizqi wa kathratu lkhilafat. Jambo hilo likaonyesha dalili ya kupungua kwa riziki kwa watu wa familia, lakini pia kunaweza kukakithiri ikhtilaf, tofauti baina ya watu wanaoishi katika eneo moja. Maana uchawi wa kuvizia si mtu mmoja mmoja, bali wanaweza wakarogwa familia nzima. Kwa mkiona katika familia yenu riziki inapungua, lakini matatizo ya kugombana, kuzozana, ikhtilafu zimekuwa nyingi, jua huenda ni uchawi huu wa kuvizia. Tunakukaribisheni kuhudhuria katika dua ya tarehe 31 ambayo tunataraji mwezi huu wa 12 kufanya, lakini pia tarehe 1 mwezi Januari. Kaifa yatakhallasu shakhsu min asihri almashhur, lakini mtu anawezaje kujiokoa kutokana na huu uchawi wa kuvizia? Kwanza ieleweke, yuaddu ilaju sihri almarsud su'ban, kuutibu huu uchawi wa kuvizia inahesabika kuwa ni jambo zito, jambo gumu, bilmuqaranat ma ilaji anwa'i sihri al-ukhra, ukilinganisha na kuzitibu aina nyingine za uchawi. Aina nyingine za uchawi kutibika kwake ni rahisi mno, lakini aina ya uchawi huu wa kuvizia kutibika kwake ni kugumu mno. Kwa nini? Akaelezea illa, liannahu yahtaju ila iktishafi makani sihiri, kwa sababu wakati mwingine kuna haja ya kujua mahala uchawi ulipowekwa, kama ilivyofanyika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilifahamika uchawi umewekwa kisimani, Mtume akaagiza uende ukachukuliwe. Sasa leo unajuaje, unajua vipi uchawi mahala ulipowekwa? Kwa hiyo tiba yake imekuwa ni ngumu mno kuutibu huu uchawi wa kuvizia ukilinganisha na aina nyingine za uchawi, kwa sababu uchawi huu wa kuvizia unahitajika ifahamike mahala ambapo umewekwa. Lakini jambo jingine, kuutibu uchawi wa aina hii kunahitaji kuvizia.
Na ndio maana tunakuhamasisheni mwezi unapomalizika na mwezi, yani mwaka unapomalizika na mwaka unapoingia, tuvizie ule mwaka unapomalizika, lakini pia tuvizie mwaka unapoanza. Hii ni khawasi. Kuna siri nyingi ambazo zimejificha katika kuvizia. Kama ambavyo wewe unarogwa kwa kuviziwa, na ndivyo ambavyo unatakiwa ujitibie kwa kuvizia. Lakini pia tunaambiwa huu uchawi wa kuvizia, mimma yaj'alu ilajuhu bihajatin ila sabrin wa juhudi, ni miongoni mwa vitu ambavyo kuutibu kwake kunahitaji subira na juhudi ya ziada. Wa min turuki lilaji almut'iba, lakini pia njia ambazo zinatakiwa zitumike ni njia zenye kutosha, zenye kuchosha. Yani kuutibu uchawi wa kuvizia njia zake ni zile njia zenye kuchosha. Maa tikrariha biistimrari litakhallusi min arrasad, pamoja na kurudia rudia na kuendelea kujitibia kwa ajili ya kujiepusha kutokana na ule uviziaji. Na ndio maana dua hii pia sisi huwa tunaileta kila mwaka. Ndugu mtazamaji, tarehe 31 ya mwezi huu wa 12, siku ya Jumamosi, kuanzia majira ya saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni, wewe unatakiwa uje na nini? Njoo na kitambaa cheupe mita 1, kitambaa ambacho utakata kamba moja ndefu, tutakuelekeza inshallah. Pia dua itakapoanza hakikisha umekuja na mchanga japo kiganja kimoja, umeuhifadhi kwenye chombo maalum. Dua tutaanza mlango wa kwanza, tukifikia mwisho wa mlango wa kwanza tutakuambia ufunge fundo moja la kamba ulokuja nayo. Baada ya kuwa umefunga, utatemea kidole hiki mate, kisha utapeleka kwenye ule mchanga uliokuja nao, utagandamiza. Kabla ya kunyanyua kidole chako utatamka maneno haya, na maneno haya kayafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni hadithi inayopatikana katika Sahihu al-Bukhari wa Sahihu Muslim, na hata mwanawazuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah hadithi hii ameiweka katika kitabu At-Tibu Nabawi. Ukishagandamiza hiki kidole chako kwenye huo mchanga, utasema bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna biidhni rabbina. Maana yake kwa jina la Allah, turbatu ardhina, udongo wa ardhi yetu, biriqati ba'dina, na mate ya mmoja wetu, yushfa saqimuna, hutatua shida za mmoja wetu, huponya maradhi ya mmoja wetu au ya mgonjwa wetu, biidhni rabbina, kwa idhni ya Mola wetu. Ukishamaliza kusema maneno yale, utanyanyua hiki kidole kikiwa na mchanga, utapaka kwenye lile fundo ulilofunga. Kisha tutasoma dua mlango wa pili. Tukifika mwisho utafanya hivi hivi, tutaenda mlango wa tatu, ukifika mwisho utafanya hivi hivi mpaka milango yote 12 itakuwa imemalizika na wewe utakuwa umefunga mafundo 12. Kisha itasomwa tena dua, tukifika mlango wa kwanza mwisho wake utafungua fundo la kwanza, utasoma mlango wa pili, utafungua fundo la pili, tutakwenda hivyo mpaka milango yote 12 na mafundo 12 yatakuwa yamefunguka. Itabakia kamba huru. Hapo unatakiwa uchukue dawa inayoitwa mafundo 12 ambayo itatolewa siku hiyo pamoja na mafuta yanayoitwa Zaitun Nur. Kwa hiyo utakapokwenda nyumbani utakuwa umekwenda na vitu vitatu. Utakuwa umekwenda na ile kamba ulofunga na kufungua, lakini pia utakuwa umekwenda na dawa inayoitwa mafundo 12, pia utakwenda na mafuta yanayoitwa Zaitun Nur. Majira ya saa 4 usiku, chukua chombo, tia maji yanayotosha kuoga mwili wako wote, weka dawa yako ya mafundo 12 humo, lakini tumbukiza kamba yako humo, funika vizuri yale maji. Utavizia mpaka itakapofika saa 6 kasoro dakika 5. Unaelekea kuwacha mwaka 2022, lakini unaingia mwaka 2023. Kasoro dakika 5 saa 6 usiku, anza kunuia: E Mwenyezi Mungu, naelekea kwako katika siku njema hii na katika saa hii yenye baraka, na huenda ndio ikawa ni saa ya kufanikiwa jambo langu hili. E Mwenyezi Mungu, kama ambavyo mimi nimerogwa kwa kuviziwa, ndivyo ambavyo nayafanya matibabu yangu kuwa ni yenye kuvizia.
Ninaufunga uadui wa mwaka 2022 usiendelee mwaka 2023. Lakini nayafungua mafanikio ya mwaka 2023 ili uwe ni mwaka wenye mafanikio kwangu mimi. Nifanikiwe katika afya, nifanikiwe katika mali, nifanikiwe katika biashara, nifanikiwe katika ndoa. Utazungumza lile ambalo unahitaji ufanikiwe mwaka 2023. Ikibaki saa 6 kasoro dakika 2, yani zimebaki dakika 2 tu ili mwaka mpya uingie, utaanza kuoga. Zoezi hili la kuoga utakwenda nalo taratibu. Almuhimu zoezi la kuoga lifanyike mwaka 2022 liende likamalizikie mwaka 2023. Utakuwa umevizia mwaka 2022, lakini pia utakuwa umevizia mwaka 2023. Wakati watu huko nje wanapiga madebe, wanawasha mataili, wanaripua baruti, wengine wanasherehekea kwa kumwasi Allah, wewe unatengeneza mambo yako, unajitibia, unajirogoroa kutokana na huu uchawi wa kuvizia, ambao uchawi umewasumbua watu wengi sana na wengine wamefikia hadi ya kukata tamaa. Kwa hiyo utakoga, zoezi litamalizikia saa 6 kama na dakika 2 au na dakika 3 hivi. Ukishamaliza kuoga umekauka, chukua mafuta yako yanayoitwa Zaitun Nur, jipake mwili wako mzima. Unaweza kwenda kulala au pia unaweza kwenda kujumuika na watu wengine huko nje. Lakini tarehe 1 sasa asubuhi kuanzia majira ya saa 1 njoo sasa kwenye dua, na dua hii tutaisoma, na dua yenyewe inaitwa Dua Nur kwa sababu aya zote zilizomo ndani ya Qur'ani zinazoelezea nuru zimehusishwa katika dua hii. Lengo ni kutia nuru mwili wako, kuitia nuru biashara yako, kutia nuru kazi yako na ndoa yako, ili ufanikiwe mwaka 2023. Ndugu mtazamaji, kwa wale ambao wanahitaji kuwasiliana na sisi kwa ajili ya kupata maelezo ya ziada juu ya zoezi hili muhimu, kuna namba zinapita hapo katika screen, unaweza ukazinakili ukatupigia. Na wale walioko nje ya nchi wanaweza kuwasiliana na sisi kwa njia ya WhatsApp, itakuwa ni rahisi mno. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kuonana na mimi, wanapatikana ndani ya jiji hili la Mwanza, wanaweza wakaja pale Mbugani soko jipya kwenye majengo ya BAKWATA mkoa. Ukishafika pale, we ulizia tu ofisi ya Sheikh Abu Jadawi, utaelekezwa kwa sababu ni maarufu sana. Unaweza kuniona mimi private, tukazungumza na tukashauriana mambo mengi. Kubwa zaidi ni watu kujinasua kutoka katika mashakil, lakini pia kuyaweka mambo kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tawfiki, kwani yeye ndiye waliyo tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.